Huu ni ukweli usiopingika. Kuna sababu moja kubwa ambayo inasababisha nyumba nyingi kupata crack na manyufanyufa ya ovyo ovyo, lakini hili huwa halisemwi kwa mtu yoyote. Huwezi kalisikilizia alizungumza hapo, vitatamka vyanzo vingine vyote, lakini chanzo hiki kinachosababishwa na bosi huwa hakitamki. Ni chanzo kipi ambacho bosi anasababisha nyumba zinapata crack? Nitaenda kwa mifano. Unamkabidhi fundi ramani, bwana, nahitaji unijengee nyumba hii na katika uwanja huu, gharama yake ni shilingi ngapi? Kwa mfano atakwambia bwana, kwa nyumba hii bei yake ni shilingi milioni 3. Hiyo nyumba ina ukubwa gani mtajuana nyinyi wenyewe, lakini mmepatana shilingi milioni 3, kakutajia milioni 3. Yeye atakwambia fundi, hapana, sina pesa hiyo, nisaidie na shilingi milioni 1.5. Fundi anakukatalia, hapana. Gharama ya chini kabisa ya nyumba ni shilingi milioni 2.700,000. Yaani tofauti na hapo, mtafute fundi mwingine. Wewe unaanza kutumia ushawishi wako, aidha wa kisomi, aidha wa kiganga, aidha wa akili ya kuzaliwa, vyovyote vile. Ukashusha kutoka aliko kuanzia kuambia kwamba bei ya mwisho kabisa ni milioni 2.700,000, mwisho wa siku mkaja kujenga kwenye milioni 2. Ukumbuke tayari milioni 1 pale imeshatoweka. Sasa katika ile milioni 1 iliyotoweka tayari ina maana pale kuna pengo, ile pesa haiwezi kukamilisha. Ukumbuke ule ni ushawishi wako uliosababisha, sio gharama halali ya ile kazi. Moja ya kitu ambacho kitakachosababisha, hata kama wewe una uwezo wa kifedha, huwa haisaidii. Fundi anaweza kujenga kazi kwa muonekano ulio bora, lakini isiwe standard. Vitu vingi atalipua bila kujali ubora wa kazi. Jengo likae sawa, liende vizuri, havitafanyika. Kitu kikubwa kitakachofanyika wakati huo ni kimoja tu, amalize haraka kazi iishe, isimkate sana. Amalize haraka kazi isha, ondoka kaende na kazi yenye faida. Kazi yako haina hela, kazi yako anajenga bure, inatakiwa tuwe na hela zake za sehemu nyingine akuletee wewe, kwa sababu ya ushawishi wako kumshawishi mtu kitu ambacho hakiwezekani. Oh, nisaidie, nisaidie. Utafikiri wakati wa ujenzi wewe utaenda kumsaidia. Huwa hamlizingatii hilo. Mnamwambia fundi akusaidie, lakini anavyojenga wewe humsaidii. Anapambana nayo yeye mwenyewe bila kujali kuna mvua au kuna jua, ila utamuumiza kwa bei. Kwa anapojenga hata jenga katika ustandard, hata kajenga katika ubora. Hii ni kwa kazi yoyote. Hii ni kwa kazi yoyote, iwe ni ya kujenga, iwe kwenye plasta na kazi yoyote inayohusiana na kiufundi. Mtu anapokuwa amekutajia bei, halafu kaenda chini zaidi ya ile bei ambayo yeye anahitaji, kwamba bei hainatakiwa kiasi hiki, ukaenda tofauti, huwa hakijali ubora. Huwa haijali ubora, kinachoangalia kazi yenshe na muonekano wa kazi uonekane mzuri. Kwa hiyo kwa sababu vitu vingi havitazingatiwa, ndio hayo manyumba nakuta yanaanza kucrack crack mapema tu. Mapema tu. Mtu anaenda kwenye kupaka rangi, hebu jiulize, nyumba napaka rangi miezi mitatu inaanza kubandikwa. Wakati alipopaka ulisifia fundi umefanya kazi nzuri na unajisifu kabisa mbele za watu, fundi ananifanyia kwa bei ndogo sana, lakini hela yake pia ni ndogo. Hela nilimpa ndogo, kazi nzuri, nimependa sana. Kazi nzuri, unajua uzuri wa kazi, wewe ni fundi. Kinachofanyika pale kinalipuliwa. Nilishawahi sema siku moja, usipigie mahesabu ya mimi kunipa hasara, lazima na mimi nikupe wewe hasara. Yaani hilo lazima ujue. Hii mafundi wa wasemi, utakapomleta mtaalamu aje kague, bwana, hii nyumba yangu mbona imeleta crack hapa, kulikuwa kuna shida gani? Anaanza kuangalia, hapa wakati anajenga kwenye msingi inaonekana msingi pale walichakachua simenti. Kwa nini walichakachua? Je, sababu ni kweli walichakachua simenti? Haya, kwa maeneo ambayo hatujengei simenti, tunachimba tu tope la chini, tunajenga pale, atakuwa alichakachua nini? Utakuta wakati anafanya ile kazi hakuzingatia ubora, ni kurusharusha tu. Kama ni msingi wa mawe basi weka weka tu mawe ovyo ovyo. Kama ni msingi tu wa tofali atajenga vizuri, lakini mwisho wa siku itakacholeta shida wakati wa kuchimba hafiki ardhi ngumu, anafualua palua tu kiuniuni kiaina aina tu, mwisho wa siku kazi imeonekana. Uzito wa nyumba umepanda juu, mwisho wa siku pale chini hali zinalemewa, panatitia crack zinaanza. Ubora kuzingatia vipimo vya simenti hata jali. Anajenga anajenga, imefika sijui saa 9 saa 10, akiangalia huu muda uliobaki kwanza kupima nikachukue simenti kule nilete nije nipime, itanipotezea muda. Atakachokifanya sasa pale, kama palikuwa pana vindoo vitatu, pana vindoo vitatu vya mchanga wenye simenti, anaongeza vindoo 9 pale pale juu yake, unakuwa 12. Sasa hebu piga mahesabu kwenye vindoo vitatu vyenye simenti, je, sio vyenye simenti tu, vyenye mchanga wenye simenti, alafu mtu anakuja kuongeza ndoo 9, pana mchanga pale wenye simenti, kuna simenti pale? Si ni sawa tena kujengea tu matope, mtu anajengea block na tope. Kwa hiyo unategemea hiyo utaweza kuhimili? Block unaweza kaihimili kwenye tope? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo lazima mzingatie kile anachokiongea fundi. Bei ya kazi hii ni kiasi hiki, basi lazima iwe hivyo.
Kwa hiyo hicho ni jambo la muhimu la kuzingatia, kwa sababu ndio ukweli usiopingika, lazima hilo liangaliwe. Fundi ndio asikilizwe, kwa sababu yeye ndio mtaalamu, amepanga bei kutokana na uwezo wake, ukubwa wa ile kazi, sio unalopoka lopoka tu au unataja taja tu.